Yako moja ya kitu ambacho kime take headline hapa Bongo bwana, na tuliona pia umetia comment yako, ni swala la mchungaji mtumishi wa Mungu Masanja Mkandamizaji pamoja na mke wake, na pia uzuri wake tumeona polisi wametoa taarifa, ni kweli mtu amejinyonga kweli, kuhusiana na vitu ambavyo vilikuwa watu wanavisema mtandaoni. Tuliona umetia comment yako the way unavyomwamini mkeo na vitu kama hivyo. Kwanza tuanzie kwenye ile sakata la Masanja, hili limekaaje mzee wangu? Limekaa vizuri?
Unajua, unatakiwa ujue kitu kimoja. Kwa Afrika, Tanzania, ukiwa na mwanamke mzuri ukosi kashikashi. Ukiwa na mwanamke ukosi kashikashi. Mimi mwanamke wangu mzuri, uliona kashikashi nilopitia. Oh, umetembea na fulani, umeachia picha fulani, sio nini na nini. Ile yote watu walijengwa kuja kuharibu ndoa yangu. Lakini uliona mahakama ilinisafisha. Mahakama ilitoa ushahidi. Ilimaliza mahakama ikasema bwana hapana, mtoto wa watu ni msaa. Kwa hiyo sasa kama ukionekana mtu tayari umeshikana na mke wako na mke wako mzuri, lazima upitie changamoto. Kwa alichopitia yeye ilikuwa lazima, kwa sababu anaonekana ana mapenzi ya dhati na mpenzi wake Msukuma, alafu mke wake mzuri. Kwa hizi ni fitna tu zinatengenezwa, rumors, aonekane mwanamke malaya, aonekane hivi na hivi na hivi, hapo ili waachane. Na mimi nimefurahi sana Masanja alivyokuwa mkono mmoja na mke wake, kama vile mimi mke wangu wakati nipo kwenye ekaeka alivyokuwa pamoja na mimi, alimwambia hapana, sio mume wangu ninayemjua huyo, si yeye mwenye mambo haya. Alikataa, akanishika mkono. Mahakama imewaacha watu midomo wazi. Waliokuwa wananyoshia vidole wako wapi? Wako wapi na wauliza. Sasa mke wangu angefuata akili za watu kwenye mitandao, akasema Mwijaku ndio, Mwijaku ndio, angeniacha.
Ingekuwa shida.
Kwa hiyo mimi nimwambie Masanja, kwanza nimpongeze yeye kushikana na mke wake, mbali na kashfa mke wake aliyoipata ni nzito, lakini kitendo cha kumshika mkoani na mkononi mke wake na kusimama naye madhabahuni, nimpongeze sana Masanja, nimpongeze sana. Ameingia kwenye historia aliyoingia mke wangu.
Kwa mke wako alishatengeneza historia.
Mke wangu alicheza kwenye historia, ni mtu ambaye alisimama na mume wake kuhakikisha mimi najua blue, nyinyi mnajua nyeusi. Baadaye wote wakasema kweli blue.
Unahisi hili lina fundisho lolote kwa makatibu na wao watumishi wa Mungu au mtu wote?
Fundisho lipo, usipende mke wa mtu. Usipende mke wa mtu. Sisi wake zetu wanatongozwa. Shehe, ni kuonyesha orodha ya watu wanaomtongoza mke wangu, utakimbia, utashika mdomo. Matajiri, matu maarufu, wawekezaji wakubwa. Nikifungua mimi DM mke wangu, wewe unakimbia, unasema Mungu wangu, astaghfirullahi alazim, ya rabbil alamin, afana a'udhu billahi min dhali. Utaomba dua zote. Kwa sababu mke wangu mzuri, ana akili, ana maadili na kaenda shule. Mzuri, ana maadili, ana akili na kaenda shule. Alafu proper amenyoka. Imagine upate mwanamke kama wangu. Maisha yako utakuwa una enjoy tu ndugu yangu. Maisha yako una enjoy, unafurahi. Kama mimi nafurahi. Nakula raha, sina stress ya maisha. Mke wangu ananitunza, ananilea, ananidekeza, ananiliwaza, Asante Mungu kwa kunipa mke mwema. Sina cha kumlipa. Kuna muda nawaza sina cha kumlipa Mungu. Nasema tu alhamdulillahi rabbil alamin, ya dhul jalal wal ikram, tawakkaltu ala Allahi ala kulli hali, ya dhul jalali wal ikram, alhamdulillahi rabbil alamin. Namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kunipa mke mwema mzuri, ana akili, ana degree, ana CPA. Unajua CPA wewe? Unajua CPA? Tafute ma accountant wanajua. Mtoto wa Kichaga kakamilika engo zote, amenizalia mtoto mzuri. Asante familia ya mzee Mcharu, asanteni kwa kunizalia hichi kiumbe. Naringa mjini, naheshimika, mke sio hawara, mke. Mimi msinifananishe na Mwambino anaswali huko anamuona hawara pembeni. Mimi nina mke, nafanya ibada hapa, ananifanyia ibada pale pembeni. Baraka zinadondoka ndani ya nyumba, baraka, baraka.
Diamond amesema anaoa baada ya kuona Manara anaoa.
Ndoa sio kwapa wewe, anaongea tu, ndoa sio kwapa, yule sio muoaji.
Anahisi
Hawezi kuoa. Yule akioa mnipige mawe mimi nyie na harusu, mniweke Mwenge au Mburahati pale katikati ya uwanja mnanipiga mawe akioa. Sio tu kuoa, kwani tuseme kuoa, akitoa mahali tu.
wewe umeonaje ile video ambayo kashare Zuchu pale? Diamond anasali, anamuomba Mwenyezi Mungu vizuri.
Pale anatwanga maji kwenye kinu, huwezi kuswali huku una hawara pembeni. Yaani huwezi kuswali huku una hawara. Sheikh, imani hukumu za swala wanasema waltumanina fiha ujuban.
Waltumanina fiha ujuban, kutulizana katika kila tendo ni wajibu.
Wewe unajuaje ni hawara kama wako kwenye uchumba tu na hawafanyi chochote?
Hakuna, ndio maana ndoa inatakiwa itangazwe. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Annikahu min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni suna yangu, mwenye kuifata atakuwa na mimi na asiyeifata hatakuwa na mimi. Yule hayupo na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa mujibu wa hadithi ya Mtume Muhammad anasema annikah min sunnati faman raghiba min sunnati falaisa minni. Ndoa ni suna yangu, mwenye kuiacha, mwenye kuifanya atakuwa na mimi na mwenye kuiacha hatakuwa na mimi.
Wewe unahisi Diamond anatakiwa kufanyaje?
Aoe kashafikia, kashabalehe, kashafikia miaka 18, zaidi ya miaka 18, aoe. Asimchezee mtoto wa watu, asimchezee, aoe yule binti. Leo binti nimeona kaposti picha zake, kavaa kitaiti fulani vizuri, amuoe.
Inaruhusiwa ile?
Katika dini? Hapana, katika dini hairuhusiwi. Sasa yule si msanii. Ni msanii.
Ukishakuwa msanii lazima mambo ya Mungu.
Sasa lazima uchague kama maji maji, asali asali.
Wewe umeingia kwenye usanii.
Mimi msanii lakini nipo huku, muona nimechora tattoo, muona nina cheni mimi. Kuchaga kupanga ni kuchagua.
Kupanga ni kuchagua.
Mimi ni msanii lakini huwezi kunikuta nina tattoo, huwezi kunikuta nina macheni, si nimechora chora, huwezi kunikuta. Mimi kwa sababu ni mtoto wa Kiislamu, afu mimi ni ustazi, nimenyooka.
Sawa.